Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amefanya ziara ya kutembelea na kukagua miradi mbalimbali ukiwemo mradi wa ujenzi wa zahanati iliyopo katika mtaa wa Kigoma Road, kata ya Kasamwa, wilaya ya Geita, huku akisikitishwa na ujenzi huo ambao haujakamilika toka ulipoanza mwaka 2019 mpaka leo. Akiwa katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Kasamwa, halmashauri ya mji Geita, Hashim Komba amesema toka ameripoti kazini kupitia taarifa mbalimbali ambazo amekuwa akipokea kupitia CSR, miradi hiyo imekuwa haikamiliki kwa wakati, huku akiagiza kukamilisha miradi hiyo yote ya CSR ukiwemo mradi wa zahanati hiyo.
Na hapa nataka nirudie kwa msisitizo, toka niliporipoti sikufurahishwa sana na kukutana na hoja ya miradi ya CSR kutokamilika. Wananchi hawa wanataka maendeleo. Mwenyezi Mungu amejalia ardhi ya Geita chini madini yamewekwa. Madini haya yanapochimbwa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake anayoiongoza, wajibu alio nao ni wajibu wa namna mbili. Wajibu wa kwanza wa Mheshimiwa Rais ni kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya uwekezaji, ili wawekezaji waje kwa wingi ndani ya nchi yetu ya Tanzania, wawekezaji waje kwa wingi ndani ya mkoa wetu wa Geita. Na kwa bahati nzuri ndani ya ngazi ya mkoa tunaye Mheshimiwa mkuu wa mkoa hodari na shupavu na makini kweli kweli, na anasimamia uwekezaji katika mkoa wetu, na yeye tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Martin Shigela kwa kazi kubwa anayoifanya. Sisi wasaidizi wao ngazi ya wilaya, wajibu tulionao ni kutafsiri maono haya ya Mheshimiwa Rais. Wawekezaji waje wawekeze katika maeneo yetu. Wanapowekeza, wajibu namba mbili kwa serikali ni kuhakikisha uwekezaji huo unakuwa na tija kwa wananchi. Tija yenyewe ni ya namna mbili. Tija ya kwanza ni mapato kwa taifa letu, mapato kwa halmashauri yetu na maendeleo kwa watu wetu. Ndio maana ajira zinakwenda zinatolewa kwenye migodi ambayo inawekezwa kwenye maeneo yetu. Fedha zinakusanywa ili kuleta maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Na wajibu mwingine ambao serikali imefanya kwa mujibu wa sheria, wametengeneza kitu ambacho watani zangu Wasukuma kwa lugha yao huwa wanaita corporate social responsibility, CSR. Ni lazima migodi hii wawekezaji wetu wajenge utamaduni wa kurudisha faida wanayoipata kwa jamii inayowazunguka. Nitumie fursa hii kuwapongeza wenzetu wa Geita Gold pamoja na wawekezaji wengine ambao wanasimamia sheria hii ya CSR kwamba sasa fedha zile ziweze kurudishwa kwenye jamii. Wajibu tulionao sisi sasa ni kushirikiana na GGML kuhakikisha miradi yote hii ambayo inajengwa kwa fedha za CSR iweze kukamilika. Nimetembelea zahanati yetu kama nilivyosema. Zahanati imeanza kujengwa 2019. Zahanati ya milioni 100, 2019 haijakamilika. 2020 haijakamilika. 2021 haijakamilika. 2022 haijakamilika. 2023 haijakamilika. Leo tuko mwaka 2024. Tunapokuwa na miradi mingi ambayo haikamiliki, tunawafanya wananchi hawa wasione kama kuna faida wanayoipata kwenye eneo hili, wakati faida ipo na ni kubwa. Niwaombe sana watendaji waliopewa nafasi ya kusimamia miradi ya CSR. Moja ya kazi kubwa niliyo nayo katika kumsaidia kazi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela na kumsaidia kazi Daktari Samia Suluhu Hassan ni kubanana vizuri na mkurugenzi na kubanana vizuri na wahusika wanaosimamia CSR ndani ya GGML. Miradi yote ambayo ilianzishwa kwa fedha hizi za CSR lazima ikamilike, ianze kutoa huduma ili wananchi hawa wanufaike na fedha hizi za CSR zinazoletwa kwenye maeneo yetu. Kwa nitumie fursa hii kutoa rai sana. Sekondari ya Kanyasu ndani ya kata ya Kasamwa lazima iwe ni mfano. Mradi huu umeanza mwaka huu, fedha zimeanza kutumika mwaka huu, na mkataba umeanza tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2023 na utaisha Novemba mwaka 2024. Wajibu tulionao sisi kwa pamoja ni kumbana mkandarasi huyu akamilishe kazi yake kwa wakati.